Inanifanya ninasikia uchungu, mimi sijakuwa smart. Hii macho ya nje, macho ya nje natazama vitu vingi. Hiyo ndio udhaifu ya macho ya nje. Naongelea tu udhaifu tu. Udhaifu ya macho ya nje ina wivu. Macho ya nje, andika macho ya nje na wivu, kitu cha kwanza. Macho ya nje ina kiburi. Ikiona mwingine hata umwambie kiburi, yani inaonyesha tu kiburi, ananiambia nini? Yani yeye ni nani? Unaeleza kitu, lakini hiyo macho inaonyesha kiburi. Hiyo macho ya nje. Kitu ya pili ni kiburi. Kwa hiyo macho yako hiyo ina kiburi. Kingine, kwa hiyo macho ya nje ina tamaa. Ikiona kitu ya mtu kizuri inakuweka kwa position yenye utakuwa tayari, inatamani. Na Biblia nasema tamaa, kuna vingine kutamani ni dhambi. Usitamani kitu ya jirani wako. Si Biblia inakataza?
Yes.
Tamaa inakufanya unaingia tamaa, unaenda unakopa vitu ya wenyewe, unaingia kwa mtu unasema nipenda kupa, kukupa inakuwa shida, inakuingiza kwa tamaa. Kwa sababu fulani anakula mzuri, kwa sababu fulani anafaa vizuri, kwa sababu fulani ako na maisha mazuri, inakuingiza mahali unakuwa na tamaa. Hiyo namba tatu. Namba nne, majivuno. Hiyo macho ya nje iko na majivuno sana, yaani inaona inajivuna, yaani inaona iko ako sawa, yaani anaona tu akiangalia fulani nione kama misiponi huyu astahili, mimi najivuna kabisa, niko I'm very beautiful and very smart, lakini huyu sio mtu smart. Yaani inakupea kujivuna hiyo macho, kwa sababu umeangalia maybe atafaa vile wewe umefaa, inakupea unakuwa na majivuno. Macho ya nje inabeba majivuno. Bwana Yesu asifiwe. Tena macho ingine, majivuno hiyo inaandamana na madharau. Macho ya nje hiyo imebeba madharau, madharau chungu mzima. Yaani hata mwingine mnaweza enda mkae na anaona wewe ustahili kukaa pamoja na yeye. Yaani madharau. Yaani huyu naye anakuja maybe unatoa kwa kasmeli fulani fulani si kazuri, na yeye amejipaka hiyo perfume yake mzuri, hataki ukae na wewe, anaonyesha madharau na wewe, anakuonyeshea madharau. Macho hii ndiyo inafanya unadharau huyo mtu, inabeba madharau. Macho, kitu kingine, hiyo macho inadharau, alafu ina uongo, utanganyifu. Ina utanganyifu, inakuja tu naangalia Keti nasema huyu Keti nimeona hapa amebeba kibeti mzuri, nikitaka nimchomoe kitu ninakuja na utanganyifu mzuri sana hapo, ninaleta story mzuri sana, ninamuingiza na mtanganya uongo, na yeye anafanya nini? Ananichomolea kitu yake hapo kwa kibeti. Ina utanganyifu hiyo macho yetu hii, kwa sababu nimeona Keti maybe kiwallet yake imebeba kitu kizuri. Sasa naenda na utanganyifu hapo, nasema nakaa nasema nikienda Keti nimuendee hivi, niseme nifanyie hii, atanipa. Nitafanya nini? Ndatumia hiyo pesa. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni macho ya nje ndiye imebeba, ina vitu vingine wapendwa. Macho ya nje imetubebea vitu vingi sana, inaangalia kila mahali, hiyo macho ya nje. Hebu tuangalie, tuachie hapo, tuangalie macho ya ndani. Macho ya ndani nayo, hiyo ni shida ya macho ya nje. Tuone macho ya ndani. Macho ya ndani ina shida kweli? Macho ya ndani. Macho ya ndani ina shida. Macho ya ndani imebeba hekima. Macho ya ndani imebeba hekima. Ikienda ikiona huyu amepungukiwa, anaenda inaenda, unaenda penye yako, Ishaona huyu amepungukiwa kuongea kwake, huyu ni kupungukiwa, amepungukiwa. Unaenda mahali pale unaanza kumuongelesha, unasema hii na hii, wewe umeshaona. Unaona macho ya ndani vile iko na mambo mazuri. Na tena hiyo macho ya ndani imebeba huruma. Ishaona huyu mtu kuongea kwake ama kupumua kwake huku ni kama amelala njaa. Ina huruma, imebeba huruma macho ya ndani. Lakini ya nje, si mmesikia ya nje vile iko, lakini ya ndani imebeba huruma. Inahurumia watu. Inaangalia huyu mtu kweli vile anakaa hivi, mbona amekaa staili hii? Ashaona, imeona huyu mtu shida yake, inamwendea na inaanza kumuongelesha. Hiyo ni macho ya ndani. Macho ya ndani imebeba Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Na ikibeba Roho Mtakatifu imebeba, iko na nguvu. Imebeba Roho Mtakatifu iko na nguvu. Ukiwa na nguvu utaenda kusaidia mtu. Ukiwa na nguvu utaweza fanya chochote chenye kinapendeza Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni macho ya ndani. Utaonea mwingine huruma kwa nguvu ya Mungu, kwa uwezo ya Mungu. Lakini ya nje, ya ndani tu. Bwana Yesu asifiwe. Imebeba utu wema. Hiyo macho ya ndani iko na utu wema, ina upendo, inaangalia tu na inapenda mwenzake, hakuna madharau, inampenda tu kwa sababu Yesu alitupenda akatukufia msalabani. Sasa hiyo macho ya ndani ndiyo imebeba Yesu, ina utu, ina upendo. Bwana Yesu asifiwe. Najifunza kuwa mwalimu. Hapo nimepita. Nataka tufanyaje? Tufunguliwe macho ya nje ikuwe kama macho ya ndani. Nataka niwape kastori fulani. Kuna watu walikuwa watatu. Mtu mmoja alikuwa ni kama Thomas, anasukuma mkokoteni, ako kwa njia na kamlima hako. Sasa aka anang'ang'ana na ako kamlima, anang'ang'ana. Na mtu mwingine ni kama nani? Kama Joram. Huyu ako upande kama kijana kidogo na huyo ni Joram. Na kama mtu mwingine kama mzee mkongwe ako mahali, naye alikuwa amekaa keti kwa barabara kando, amenyamaza tu. Na huyu Thomas anang'ang'ana na mkokoteni yake na kamlima hako, anang'ang'ana tu, anang'ang'ana na mkokoteni yako, anatoa jasho. Yaani inamshinda, inataka kurudi hata nyuma. Si mnaonanga mkokoteni kama imekuwa mzito, kamlima kakiwa inarudi sasa, inarudi nyuma. Sasa anang'ang'ana ipande, lakini nataka kufanya nini? Kurudi nyuma. Sasa huyu Joram akapita, akamwangalia, akasema we mjinga, akamtusi. Sasa na huyo naye akamwambia tumia macho ya ndani. Yaani Joram anamtusi, kamlima kadogo tu, kijana mkubwa tu wewe, uwe sukuma. Akapita kando, akatusi huyo kijana mwenye anasukuma mkokoteni yake. Lakini huyo wa mkokoteni naye akamwambia tumia macho ya ndani. Sasa aliposikia atumie macho ya ndani, akajaribu kuenda, lakini likamuuma. Huyo kwa nini ameniambia nitumie macho ya ndani? Yaani macho yangu ya nje oni ndio nitumie macho ya ndani. Likamuuma, akaenda, lakini likamuuma. Akasonga pale, liko linamuuma. Mzee mwenye amekaa hapo akamwambia, mbona hutumii macho ya ndani? Huyu amepepa, enda tumia macho ya ndani. Alirudi nyuma. Huyo mzee Hivi alirudi nyuma. Alirudi nyuma akaangalia. Kwa nini uliniambia nitumie macho ya ndani? Kuangalia kumbe huyu aka anasukuma mkokoteni na iko na mgonjwa. Na huyo mgonjwa ako hali mbaya. Ninatakana asukuma apite hiyo mlima ampeleke mahali penye inaweza aokolewe kwa uzima. Inatakana msaada. Bwana Yesu asifiwe. Sasa huyo mzee ndiye alimwambia, mbona utumii macho ya kiroho? Unaona kiroho, ukitumia macho ya kiroho unasaidia. Lakini ukitumia macho ya nje una kiburi. Asonge kando wewe upite. Bwana Yesu asifiwe. Umesikia hii hadithi? Imekuingia. Tutumie ya nje ama ya ndani? Alikuja akasikia uchungu kweli, akaona mgonjwa ako hali mbaya, na huyu mlima kweli nguvu imemuisha, na akafanya nini? Akamsaidia. Ndipo ikakuwa somo kwetu, tuwe na macho ya ndani, tusaidie watu. Kuna watu mahali hapa, kuna watu hata kule nje, kuna watu hata kule nyumbani. Tukitumia macho ya ndani tutawasaidia. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tukitumia macho yetu ya hii nje, tutajua shida ya mtu. Tutamuona tu amevaa nguo ya blue, ameweka sijui wig kwa kichwa, amevaa black shoes, ako na hakibeti sijui aje, utaona hivyo. Lakini wewe mwenye uko na macho ya ndani utajua huyu mtu hayuko sawa. Bwana Yesu asifiwe. Ninabariki mtu, ninaongea na mtu. Mumeona imeingia. Tutumie macho ya ndani ama ya nje, itusaidie. Bwana Yesu asifiwe. Huyu mtoto mpotevu wakati alipewa mali na baba yake, angakuwa alitumia macho ya ndani aseme nifanye nini? Aliona macho ya nje ikampeleka enda Mombasa ojivinjari. Hiyo ndiyo macho ya nje iliona Mombasa. Lakini ingekuwa macho ya ndani, angasema, angakaa chini aseme nifanye nini? Niona, angaona afanye nini? Atafute kina pastor wakiwa town hapo na Thomas, aende akae mahali pale. Pesa yake ingasalisha, ingakuliwa kule Mombasa. Bwana Yesu asifiwe. Angatumia macho ya ndani, hanga maliza pesa yake, hanga kula chakula ya nguruwe. Sisi tunakosa kutumia macho ya ndani, vitu vingine tunaumia kwa sababu tutumii macho ya ndani. Unakuta tunaumia kwa sababu tunatumia macho yetu hii. Hii ya kawaida hii. Na hii ya kawaida ina ugonjwa yake. Ugonjwa ya hii macho ya nje utaenda hospitali wakupee dawa. Ugonjwa ya hii macho yetu ya nje utaenda wakuwekee miwani. Hii ikuongezee uone. Lakini utaona mbinguni. Unaona tu hapa. Bwana Yesu asifiwe. Hii itaona mbinguni kweli? Simeona tu hapa. Hii watakuongezea macho ya hapa. Ikiwa na magonjwa, hiyo macho yako watakuwekea miwani, watakuwekea dawa utie ndani. Lakini macho ya kiroho inaongezewa nini? Maombi. Bwana Yesu asifiwe. Macho ya ndani ya kiroho inaongezewa nini? Maombi. Ikiongezewa maombi, wapendwa, inaona, ina sharp, inaona mbali. Tulikuwa na pastor mwingine alikuwa akifunga macho hivi. Akifunga tu macho hivi aanze kuimba, anafunga macho kwanza ndiye aanze kuimba. Akiimba, wapendwa, mwenye amekalia kitu ataanguka hapo chini. Alikuwa anaitwa Pastor Kishangani, Anet anamjua. Dada ya Elizabeth mwenye alikuwa hapa, ndugu yake. Alikuwa anafunga macho. Afunge macho ya nje, atumie ya ndani. Lakini sisi tuna focusingi tuna nje, tukichulula sababu. Tutaki kutumia ya ndani. Tunachulula tukaanza wa yangu ndogo Tutumie macho ya ndani. To understand. Nataka to understand, tuelewe, tuwe na ufahamu. Kuanzia leo maybe ulikuwa unatumia hiyo macho yako ya nje, lakini kupeleki mahali. Wamama wanakuanga na macho sharp. Mama anaweza ona tu kitu na aseme hii kitu si mzuri. Anatumia macho ya ndani. Tutumiingi macho ya nje. Lakini wazee wajuingi. Lakini huwa tunatumia macho ya ndani. Unaweza sema hii ni mbaya, akuwe mkali, aende. Lakini ni ukweli, itakuja kuwa ukweli. Hiyo kitu ulisema.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunatumianga macho ya ndani. Lakini huwa wanasema wamama tuko chini yao, tunanyamaza, lakini huwa tunatumia macho ya ndani. Ndio tunaongoza boma zetu. Tunaona hili na hili ni mbaya. Tunarekebisha. Na tukitumia tu macho yetu ya nje, wewe msaa ako Mombasa, ako Nairobi, ukitumia hii macho ya nje utaona huko vile hapa anafanya. Utaona vyenye anafanya. Mama John mzee kanisa yeye ameokoka. Kama ako huko mzee hajaokoka, utajua vyenye anafanya huko. Lakini ukitumia macho ya ndani, ukikua kwa uombezi, utaona vyenye anafanya. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndio macho nasema tunataka tutumie kama Wakristo.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tujue tufanye namna gani. Tulee watoto wetu tukiwa na macho ya ndani. Ukiona mtoto wako mienendo yake inakuwa hivi, unajua wewe unatumia macho yako ya ndani. Unajua huyu mtoto ako na grupu mbaya. Unaanza kumwombea, unaanza kumshauri. Tumia macho ya ndani. Kwa sababu niseme tumia macho ya ndani, hata vijana wangu nyinyi, nikirudi kwa vijana na washauri watoto yangu, wewe usipotumia macho ya ndani unaweza jiingiza kwa grupu yenye ujui. Ufikiri huyu ni rafiki na kumbe sio rafiki. Ndipo naona watoto wengi wanaenda vyuo vikuu huko ama makoleji. Unakuta watoto wetu wamewawa kwa sababu walijiingiza kwa grupu yenye sio grupu. Lakini akitumia macho yake ya ndani atasensi ajue huyu hii grupu si mzuri. Hata akikuja kukuwa na rafiki yangu, huyu si mtu mzuri. Na ukiwa wewe msichana, mwana youth, wewe msichana, kijana akuja akijipembeleza akijipembeleza, utamsoma tayari. Ujue tu huyu kijana ni muongo. Kasota kenye ananiulia tu haka, hatanipeleka wapi? Hataniokoa maisha yangu. Hapa hapa tu. Tumia macho yako ya ndani. Anakutanganya bure. Bwana Yesu asifiwe. Tutumie macho yetu ya ndani. Ni tutaishi maisha mazuri. Hata wazee wetu hawa, akicha wa mama, akicha na uongo, wewe kuwa na macho ya ndani, ushamuona. Ushamuona. Muombe tu. Hakuna njia nyingine. Sijasema hapa mtu aende upikane. Nimesema tumia macho yako ya ndani. Kwa sababu macho ya ndani ina hekima. Hii itapikana. Wewe ukipikana umetumia macho ya nje.
Amen.
Ya vita hiyo ni ya nje. Lakini ya ndani ekwingi na matata.
Yes.
Inaomba tu.
Yes.
Mungu ndiye anatupigania.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Anasema masaa baada. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nafikiri tumepata kitu. Sisi wale wenye kila wakati tunakosa kukua na kuelewa, wacha tuchukue neno la Mungu likuwe taa ya miguu yetu. Kwa sababu ukisoma hiyo kitabu cha Zaburi 119 Mstari mdogo 105 inasema taa wacha ikuwe nini, neno wacha likuwe taa ya miguu yetu popote unapopita. Kama hii neno linakumulikia kweli, utaanguka kwa hii shimo kweli? Kama linakumulikia utaanguka kwa shimo. Si unatembea hata usiku kama kisa iko. Si tunatembea na katochi tunafanya hivi, wengine wanasema mulika mwizi. Si tunamulikanga mwizi. Tunatembea na hako kamulika mwizi. Tunatembea tunaangalia mahali penye tusichikonge kwa shimo. Wacha tuchukue neno la Mungu likuwe taa kwa miguu yetu popote tunapopita.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ukisoma hiyo Zaburi 119 11 inasema wacha neno la Mungu likae lingi ndani mwetu, tusije tukatenda dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Tusije tukatenda dhambi. Likikaa ndani mwetu lingi, wapendwa, hakuna dhambi utafanya. Kwa sababu linakuongoza, linakushauri, linakuelekeza, linakupea mwangaza, hutatenda dhambi. Lakini mara nyingi neno tunaposoma mahali hapa, tunasoma tunamaliza, na sijui linapeperukanga kama linaenda ama sijui, tunafika nje hata tumesahau. Lakini tukikumbuka, tuchukue neno letu, neno la Mungu liwe taa na liwe lingi ndani mwetu, tutatenda dhambi. Tutakuwa watu wa kushauri watu. Na tena tukichukua neno hiyo liwe lingi ndani mwetu, tutakimbilia maovu. Neno linasema katika Methali, inasema ati miguu yetu isiwe nyepesi ya kukimbilia maovu. Ukiwa umejazwa na neno, wapendwa, utakimbilia mahali maovu iko. Watu wanakatana huko mapanga, na wewe ndio huyo unashika nguo. Mama tunashikanga nguo hivi, tunaanza mbio, tunaenda mahali hapo. Ukienda hapo wakukate panga, hata mimi nasema wakukate. Umekimbilia maovu. Neno linakataza usikimbilie maovu. Ni sisi tunakimbilia. Na tena wewe ndio hapo ndio unaanza kuchochea. Na linakataza usichochee mandugu. Na unafika hapo unaanza kuchochea. Usikimbilie maovu. Ukiwa na neno, wewe utakuwa na utu ya kupiga magoti na kuanza kuombea wale wenye wanasosana huko. Unasema Mungu wa Israeli, simama mahali pale. Hiyo vita Mungu asimame mahali pale asimamishe. Wewe unasimama na hiyo panga ya kusimama. Sasa vile umekimbia umeenda kuokoa nini? Patalo piga magoti uanze kuombea wale Mungu asimamishe hiyo vita yenye wanapigana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tusiwe watu wa ulimwengu, wacha sisi tuwe watu wa kiroho.
Yes.
Nataka kumalizia nikisema hivi. Chukua macho yako ya ndani na ya nje. O connect. Connect. Kwa sababu ya nje pia ina maana kuona. Na ukiconnect ni ya ndani, ya ndani itasaidia ya nje, hii itaingia kwa maovu.
Yes.
Connect macho yako ya ndani na ya nje, itakusaidia. Usitumie macho upande moja, tumia sote, connect. Leo ukienda nyumbani useme walisema tu connect macho yetu ya ndani na ya nje, ndio ya hii isaidie, hii isaidie huyu. Iko kama bibi na bwana wasipokuwa connected, hiyo nyumba ni nyumba kweli? Ni nyumba kweli? Hiyo sio nyumba. Lazima wawe kitu kimoja, ndio hiyo nyumba iitwe nyumba. Sasa kuwa connected, hizi macho yote mbili kuwa pamoja, alafu ikusaidie katika maisha yako, ikusaidie katika wokovu wako. Na bure wokovu wako hutafaulu. Utakuwa unasema nimeokoka, Yesu ni Bwana, ninaenda mbinguni. Lakini wewe huendi mbinguni, wewe uko tu hapa. Macho ya ndani ndio inapeleka mtu mbinguni, kwa sababu iko safi. Nimewaambia ya nje ina dawa ya kutibu.
Ina miwani ya kuonea, watakuongezea miwani, lakini ya ndani dawa yake ni maombi, chakula yake ni maombi na uaminifu na unyenyekevu. Iye taki vitu vingine. Iye wezi. Kama uko na hiyo, iye ikufa. Wewe ni kibofu ndani. Na watu wawili, watu walikuwa wawili, vipofu wanaweza tembea wapite, si wataanguka kwa shimo. Lazima watu wawili, mmoja akuwe mzuri ndiye asaidie mwingine. Sasa macho ya ndani ikiwa mzuri itasaidia ya nje, lakini ya nje isaidingi ya ndani. Wa ndani ndiye anasaidia. Yako nje, vita ikitokea nani atasaidia mwingine ndiye aokolewe? Wa ndani ndiye ataokoa huyo, kimbia ufunge mlango, si ndio? Wa ndani ndiye anaokoanga wa nje. Sasa macho ya ndani ndiye inaokoa ya nje, wanatembea wawili. Sasa ya ndani ikiwa imekufa, ya nje haiwezi ona. Inaona tu hapa. Nimewaambia tu inaona tu disco matanga tu hapa. Hapa tu. Inaona tu hapa mambo ya ulimwengu tu hii. Tunaona tu vita vyenye viko katika ulimwengu wetu. Tunaona tu hapa, tunaangalia kwa TV, tunaangalia Tanzania vile watu wanapigwa nini, hizo tu ndio tunaona. Lakini tukiwa na macho ya ndani, wapendwa, tunaona mpaka mbinguni. Tunaona wapi? Tunaona kwa Baba mbinguni. Ndiyo tukikuja hapa tumekuja kutafuta nini? Macho ya ndani. Tunakuja Mungu atukomboe. Kwa sababu mara nyingi kweli saa ingine kuna mambo fulani imefanya macho yetu ya ndani imekufa. Kiburi imefanya macho yako ya ndani ikuwe imekufa. Kiburi inaweza fanya wewe uoni, umejaa tu kiburi. Ukijaa kiburi, hii haiwezi kuwa pamoja na hii. Nimewaambia hiyo ya ndani taki mchafuko. Kama wewe uko na kiburi mingi hiyo ya Naamani, ujue tu macho ya ndani ilikufa. Sasa leo nataka siku ya leo tuwe mahali hapa, neno limekuja kwako na kwangu, limetufunza tuwe na macho ya ndani, na macho ya ndani na ya nje inakuanga connected, ndiye ifanye vizuri, ifanye pamoja. Iko kama inatembea twins, isipokuwa hivyo haiwezi. Kiburi imekuwa ndani wetu kwa wingi, majivuno imekuwa ndani mwetu, madharau imekuwa ndani mwetu, yaani vitu mchafu hiyo yote yenye hata wewe mwenyewe unaweza jua imekuwa ndani mwetu, imefanya imeua macho yetu ya ndani. Nataka leo tuambie Mungu aturudishie macho yetu ya ndani, tuone mbali, tuone tufanye namna gani, watoto wetu tuone mbali, tunawasaidia namna gani, maisha yetu tuone tunakaa maisha namna gani, tuone. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo nataka nikimalizia, kila mtu atajioji ni nini imefanya macho yake ya ndani imekufa. Mdomo kali, matusi kwa wengine, kiburi kwa wengine, ukisema hata hataki kusikia, vitu kama hiyo, we mwenyewe utajioji ndani mwako. Alafu Mungu anatuma rehema, inakuja inasafisha hiyo uchafu, inatoka, macho ya ndani inaanza kung'aa, unakuwa unaangalia vizuri, unakuwa connected kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Simbarikiwe. Pastor, kuja uombe.